Ahlan wa sahlan marhaba, mpenzi mtazamaji, bila shaka hebu hii leo tuzungumzie huyu mkulima, kwani mkulima mwenye bidii hakosi chakula. Ila kinaya ni kwamba huyu mkulima anapochuma, wengi jamani huwa wanampungia mkono wa bye bye, wengi hawataki kuhusika naye, lakini mkulima huyu anapovuna basi mashabiki wengi wanamzingira. Mtazamaji, tukiite kama ni kitendawili ama ni falsafa katika maisha ya mkulima. Kwa nini vijana wengi wamesusia ukulima? Kwa nini wengi hawataki kujihusisha na masuala ya ukulima ilhali ajira kwa vijana katika nchi yetu hii leo ni nadra sana? Mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumanne, tutakuwa tunalivalia njuga swala zima la ukulima wa kisasa, na hasa tutakuwa tunapiga jicho kuangazia ni kwa nini vijana wa siku hizi wanasuasua. Bila shaka mtazamaji, mengi yameweza kugonga vichwa vya habari, ikiwepo mojawapo ni mdahalo huo wetu ndani ya NTV Sasa. Lakini kwa sasa nataka nikupeleke moja kwa moja katika vile vipengee muhimu ambavyo tutakuwa tunavipigia darubini ndani ya NTV Sasa na NTV Adhuhuri. Karibu mtazamaji, tuangazie moja kwa moja ni kipi ambacho kinagonga vichwa vya habari. Yesu wa Tongaren ameweza kuachiliwa huru. Mahakama imesema kwamba jamani, Yesu wa Tongaren hana kesi, kwa hivyo aachiliwe huru. Kwingineko ni ufukuzi wa Shakahola umerudiwa kwa siku ya pili. Kumbuka kwamba ulikuwa umesitishwa, lakini hii leo unaingia katika siku ya pili kuendelea na shughuli nzima ya fukua fukua. Mtazamaji, tuelekee kule Taita Taveta. Gavana wa Taita Taveta amefika mbele ya tume ya maadili na ufisadi EACC kwa zile tuhuma ama madai ya ufujaji wa fedha za kaunti. Atakuwa na maswali mawili matatu ya kujibu. Na kiziba mkonga kwa taarifa ambayo tunaifuatilia ni gavana Kericho Eric Mutai. Aha, hapa kuna sakata, kwani huyu gavana aliposhika safari na kuelekea kule ugaibuni alimwachia mamlaka waziri wa kaunti badala ya kumwachia mamlaka naibu wake kama ilivyo desturi ndani ya katiba. Mtazamaji, bila shaka ndizo taarifa kuu ambazo tunazifuatilia na wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti tofauti kutujuza mengi ya ni kipi kinachojiri. Na sasa moja kwa moja nataka tuelekee Makueni alikokita kambi mwanahabari wetu Kevin Silu. Hii ni kongamano la kwanza kabisa la maonyesho ya maembe. Kevin Silu, Wakamba wanajulikana sana kwa maembe. Kunani katika kongamano hili katika kaunti ya Makueni?
Naam, asante sana. Kama vile umesema Frida, ni kwamba katika kaunti ya Makueni ni kaunti ya kwanza kuweza kufanya kongamano la maembe nchini kote, na hii ni kongamano la kitaifa. Tukumbuke kwamba katika kaunti ya Makueni ni moja au ni nambari moja kwa ukuzaji wa mmea huu wa maembe, na hii leo kongamano hili limeweza kuwekwa hapa ili angalau wakulima na pia washikadau tofauti tofauti washirikiane na waweze kuzungumza na kuelewana ni vipi, njia gani watatumia kuweza kuhakikisha kwamba maembe yamefika kaunti zingine zote na pia katika mataifa ya nje. Tukumbuke kwamba kulikuwa na ban ambayo ilikuwa imewekwa kuweza kufanya kaunti zote 47 katika nchi yetu ya Kenya isiziweze kupeleka maembe katika nchi ya ugenini, na hivyo basi iliweza kutolewa hapo mwaka jana. Basi moja kwa moja mkurugenzi mkuu katika kaunti ya Makueni katika idara ya ukulima kaunti hii ya Makueni ni naye hapa, tutazungumza naye moja kwa moja atueleze kufikia sasa labda kongamano hili mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba karibia, tueleze kongamano hili litafaidi vipi mkulima wa Makueni.
Asante sana. Kwanza majina ni Mary Muteti, kama vile umeambiwa, mkurugenzi wa kilimo Makueni County. Hii kongamano ya kwanza Kenya ambayo imewekwa Makueni, tunatarajia kwamba wakati tutakuwa tunamalizia kwamba wakulima watakuwa wamepatana na wanunuzi wa maembe, wanunuzi wa mandawa, wale wanatupatia teknolojia mpya ili waweze kuendeleza kukuza maembe ili iweze kwenda soko za Ulaya. Pili, tunatarajia kwamba kwa sababu tumealika wakulima kutoka kaunti mbalimbali, wakulima watakuwa wanashirikiana, watajuana, wanajua ni nini kinafanyika kwa wakulima labda wa Embu, wa Elgeyo Marakwet, wa Pwani, ni nini wanafanya. Tatu, tuko na ile mikakati kama serikali tumefanya. Kuna zile policies tunasema ni lazima ziwekwe kwa wakulima. Kuna ile mafunzo tunasema KS, that is Kenya Standard 1758, ambayo inaongoza na inapeana mwongozo wa ile kilimo ya horticulture ama ya matunda, mboga na maua. Katika hii kongamano kuna wale wanafunza wakulima ili waweze kujua ni njia gani tunaweza sisi kukuza maembe. Tunajua ya kwamba 2014 Kenya ilisimamisha mambo ya kupeleka maembe Ulaya. Tunatarajia kwamba katika hii kongamano wakulima watakuwa wanaelekezwa hii maembe tutapeleka Ulaya aje, kwa sababu watakuwa wameelezewa ile mikakati kama serikali imefanya. Nataka kusema kwamba kaunti ya Makueni tumepewa kipaumbele kwa sababu tumeanzisha zile tunaiza areas of low pest preference and pest free zones, na kwa sababu ya hiyo kazi Makueni imefanya last year, tumeona hiyo soko ya Ulaya ikifungua ili wakulima waweze kuanza kupeleka maembe yetu huko Ulaya. Na tunajua ya kwamba kuna soko nyingi za maembe, lakini ile soko tunaona iko na pesa nyingi na inaletea wakulima pesa na dhamana kubwa ni soko za Ulaya, na tunatarajia kwamba hivi karibuni sisi zote tunaelekea hiyo soko na wakulima wataendelea na kukuza maembe kwa wingi.
Naam, asante sana. Huyu ni mkurugenzi katika kaunti ya Makueni. Tuzungumze na mkulima pia tueleze. Tumeona kwamba wakulima katika kaunti ya Makueni kuna wale ambao wanakata miti ya miembe. Hii inaashiria nini kama mkulima katika kaunti hii?
Hii inaashiria majina naitwa Faith Mumo, mwanzilishi wa Iviani Farm. Hii inaashiria kwamba maembe, wanaona maembe haina dhamana kwa sababu ya ile bei ambayo tunapata huko kwa soko. Lakini tumeanzisha kibanda ya kukausha maembe ambayo tunapeleka Ulaya, na hiyo kibanda inajaribu kusolve hizo post harvest losses. Unajua maembe yote huwa inaiva, maembe season ya Makueni huwa yote inaiva the same time, so unapata bei inashuka chini kabisa.
Labda kongamano hili la kwanza la kitaifa la maembe katika kaunti ya Makueni limeweza kuanzishwa hapa kaunti ya Makueni, litasaidia vipi wewe kama mkulima wa kawaida?
Itanisaidia kujuana na wakulima ambao wanalima maembe, na pia itanisaidia kujuana na hao wakulima wenye wanalima maembe vikundi tofauti ambao naweza wanunulia maembe niende nikakaushe kwa kile kibanda changu, na pia itanisaidia kujuana na kupata market, more market ya kuendelea na kuuza maembe zangu ya nimekausha.
Naam, asante sana Frida. Kama vile umesikia mkulima na pia mkurugenzi katika kaunti ya Makueni wameeleza wazi kwamba kongamano hili la kwanza la maembe la kitaifa ambalo limefanyika katika kaunti la Makueni litawasaidia kwa njia tofauti tofauti, na nikueleze kwamba katika kaunti hii hivi leo zaidi ya kaunti 15 wamefika mahala hapa ili angalau kuweza kuhakikisha kwamba kongamano hili limekuwa la maana. Hivyo basi moja kwa moja Frida, tutaungana nawe hapo mwendo wa saa 7 kamili ili angalau tukujuze zaidi kuhusiana na kongamano hili. Kwa sasa sina la ziada ila kurudisha usukani kwako studio.
Asante sana Kevin Silo, na bila shaka haifichiki kwamba Wakamba wanajivunia sana kwa maembe. Lakini mtazamaji, kama ulivyosikia, ni kongamano la kwanza katika kaunti ya Makueni ambapo pia vilevile limeshirikisha kaunti zingine 15 na maafisa kutoka kaunti hizo 15 wamefika katika kongamano hilo. Mtazamaji, turudi sasa studioni ambapo hii leo nimekujuza kwamba tunalivalia njuga swala zima la ukulima wa sasa, na katika mitandao yetu ya kijamii jamani, tumekuuliza swali, ni kwa nini unadhani vijana wamepuuza ukulima wa kisasa? Kwa nini mtazamaji unadhani vijana wamepuuza ukulima wa kisasa? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Studioni sipo peke yangu mtazamaji, niko naye Pascal Maitha. Huyu ni afisa katika shirika lisilo la kiserikali Kickstart International. Atakuwa anatujuza mengi tu kuhusiana na maswala ya ukulima, kwa nini vijana wanapuuzia ukulima, na vile vile pia mtazamaji, hapo baadaye tutakuwa tunaungana na mgeni wetu ambaye pia ni mkulima wa mawele. Huyu ni Bwana Duncan Otieno. Unajua wakulima hawana haraka, kwa hivyo labda saa hii anapalilia palilia, akishamaliza atakuja tu studioni Bwana Duncan Otieno. Alafu tutakuwa na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ambaye atakuwa anaungana na mkulima Margaret Mutile kule Eldoret, atatujuza mengi. Anafanya kazi gani ya ukulima? Ni mwanamke mkulima. Je, changamoto anazozipitia ni zipi? Lakini moja kwa moja na kurudisha tena hapa studioni sasa, tuzame katika mdahalo wetu wa masuala ya ukulima. Karibu sana Bwana Pascal.
Ehe, sijui kama tutangulize na hilo swali ambalo tumelirusha katika mitandao yetu. Kwa nini kina Kichuna vijana wa siku hizi hawataki kusikia mambo ya ukulima?
Swala la ukulima ni swali gumu sana, maanake katika ile hali ambayo sehemu nyingi Afrika inapambana nazo sababu ya mabadiliko ya hali ya anga na misimu ya mvua, utakuta ukulima Afrika kutoka zamani ulikuwa unategemea ule ukulima wa mvua, na wakulima wamekuwa na bidii sana, na mvua siku hizi mara nyingine hata hatupati mvua ile ya kutosha.
Naam.
So utakuta mazao ambayo yanatoka katika mashamba yetu hayawezi hata yakainua ile jamii na kuwezesha kufanya mahesabu zile za kifamilia na kujaribu kukuza ili kujaribu kutimiza zile expenses zile jamii ambazo wako nazo.
Naam. Naam. Kwa hivyo unasema kwamba vijana hawana uvumilivu.
Utakuta vijana wengi wamevumilia hali kama hiyo, wameona wazazi wao wakiwa katika hali hiyo mpaka wamekuwa watu wakubwa.
Ehe.
Utakuta utafiti unasema kuwa katika nchi nyingi za Afrika vijana wamepuzia sana swali la ukulima, kwa sababu vijana wanapenda shughuli zile za kiuchumi ambazo zina hela ya haraka haraka.
Naam.
Na utakuta ukulima wa kutegemea mvua, kawaida wakulima wetu wanapanda ile tunaita staple foods. Sasa ndio maana sisi kama shirika lisilokuwa la kiserikali tumejaribu kuangalia vile wakulima wanaweza tengeneza hela kutoka Januari mpaka Disemba.
Aha, isikuwe ni ukulima wa misimu peke yake.
Ukulima wa misimu ndio umeleta hii changamoto yote, ndio imefanya mpaka vijana hawezi kuingia katika hii. Ya pili ni pia teknolojia.
Naam.
Utakuta zile mbinu ambazo tunatumia kufanya ukulima mpaka leo ni zile tulikuta babu zetu wakifanya, na vijana siku hizi wanapenda vitu vya kufanya vitu vya kisasa, na kama tutakuwa tukiendelea kufanya ukulima wetu katika hali kama hiyo, utakuta vijana wanatoroka katika yale mashamba na wanaenda kujishughulisha na
Ehe. Kijana anataka ashike mashini, aweke mbegu ya tomato, aibofye mara tatu, baada ya siku 5 tomato ziko tayari.
hapo sasa. Hapo. Sasa unakuta changamoto kama hizo huwa zinafanya vijana wasijishughulishe na shughuli kama hizo.
Naam.
Ndio maana huwa tunahimiza katika zile shughuli ambazo tunafanya na ubia na mashirika yengine ni kujaribu kuleta vijana wafanye ukulima ambao ni wa kibiashara. Na ukulima wa kibiashara ni ile anaweza panda mimea ambayo baada ya siku kidogo, siku 90 mwisho anaweza pata hela. Na kama anaweza fanya ukulima wa umwagiliaji, anaweza fanya na akajipanga akapata pesa kila mwezi kuanzia Januari mpaka Disemba.
Na labda Naam. Naam, kuna hiyo hoja ambayo umeweza kuizungumzia na najua wengi sasa masikio yamo tayari kusikia. Bwana Pascal amesema kwamba wao wana mbinu tofauti za kufanya mkulima ajihisi kana kwamba kutoka mwezi Januari mpaka Disemba ukulima upo na pia hela zinaingia mfukoni. Tofauti na kitambo wakulima wa misimu. Ni mbinu gani hizi ambazo mmeleta ambazo zinafanikisha mkakati huu?
Ile changamoto kubwa kabisa ambayo inakumba mkulima wa Afrika ni kuwa hawana ile access to ile productive inputs. Utakuta kila mtu dunia nzima sasa hii imeenda kwa ukulima wa umwagiliaji. Ukiangalia ni bara la Afrika peke yake ambalo ile ardhi ambayo inafanyiwa ukulima ni 4% peke yake ndio inafanyiwa ukulima wa unyunyizaji. Ndio unaona bara la Afrika kila mwaka tunaagiza chakula kutoka nje takriban dola bilioni 40 ili kujaribu kuangalia zile gap ambazo tuko nazo. Maanake ule ukulima wa mvua na zile changamoto ambazo huwa tunapata imekuwa inaleta gaps katika jamii zetu. Sasa sisi kama shirika tuliangalia tukasema lazima tulete teknolojia ambayo inaweza tumiwa na mkulima wa kawaida ambayo iko na gharama ya chini. Sasa kama shirika kazi yetu huwa ni kufanya utafiti wa teknolojia ambazo zinaweza tumika kufanya ukulima wa umwagiliaji kwa shamba na mtu mdogo ambayo hazina gharama yoyote nyingine, gharama ya stima, gharama ya mafuta, ambayo inaweza tumiwa na vijana ili kuweza kujiinua na kufanya ule ukulima wa unyunyizaji.
Naam. Naam.
Maanake kila mtu ukimwambia afanye ukulima wa unyunyizaji, ile inakuja kwa akili ni kuwa hii ni ghali mto. So utakuta vijana wengi wanasema ukulima wa aina hiyo ni wale ambao washaji mdu kiuchumi. Lakini sisi kama shirika tumeleta teknolojia ambayo ni ya rahisi mno, ambaye kijana yote anaweza kujishughulisha nayo. Na pia zaidi ya hiyo tuligundua kuwa hii taaluma ya umwagiaji katika wakulima wetu wa Afrika ni kitu ambayo haijakuwa.
Naam.
Maanake sisi katika jamii zetu Tumekuwa tukijua kuwa tunapanda wakati msimu wa mvua unafika.
Mvua.
Sasa utakuta hata wale ambao wako na zile irrigation pumps bado wanafikiria kama hivyo. Na wanangoja mvua na bado wako na hivyo.
Wanangoja mvua.
Na changamoto kubwa ya vitu kama hivyo, unaona mkilima nyote wakati wa mvua, mnavuna wakati mmoja, mnaenda sokoni wakati mmoja.
Naam. Naam.
Bei ya chakula ya mavuno inaenda chini.
Inashuka chini. Kila mtu anajaribu kuuza.
Ukikosa kurudisha bei chini, vitu zinaharibika.
Naam.
Sasa unajua changamoto kama hizo zinafanya vijana wanaachana vitu kama hizo.
Naam.
Sasa ndo tumekuja pia tunafanya mpaka trainings za vijana jinsi ya kufanya ukulima wa unyunyizaji. Ni mavuno gani ambayo yanaweza kupatia hela mzuri katika ile ekari ile yako uko nayo, ili uweze kufanya ile tunaita ukulima wa biashara.
Naam.
Hizo ndo vitu ambazo kama shirika lisilokuwa la serikali, mbali na teknolojia ambayo tunaileta katika vijana wetu, tunajaribu kuwaelimisha ili waweze kufanya ukulima kama huu.
Naam, Bwana Pascal, labda hiyo ni hoja ambayo tutakuwa tunairudilia baadaye, angalau pia watu wajue wanawafikia vipi, kwa sababu ndio umetaja ni shirika hilo, lakini si wengi mashinani hawajasikia hilo shirika, sijui utatuambia wewe. Lakini ningependa kujua ni mambo gani ambayo huzingatiwa kabla ya mtu kuanza kilimo. Sasa mimi Kichuna leo niko na kashamba kangu kadogo ama pale nyumbani kitchen garden, nataka kuanza ukulima, lakini sijui nianzie wapi. Ni mambo gani ambayo yanafaa yashughulikiwe kama mkulima?
Ukulima uko mara mbili. Kuna watu wanafanya ukulima ile kwa consumption ya nyumbani, ambayo kama hiyo kitchen garden ni kitu ya muhimu sana.
Naam.
Manake hiyo sasa ina address ile mambo ya ukosefu wa lishe bora ambayo jamii nyingi sana huwa inakosa. Alafu kuna ukulima wa biashara ambao huo ndio huwa tunajaribu kusukuma, manake ukiangalia vile population ya Afrika inavyozidi kuongezeka, vijana wengi watakosa ajira, na nafasi za ajira saa hii zitapatikana katika ukulima na value chain zake. Sasa lazima kama vile unavyokaa ukafikiria kuanzisha biashara yoyote, huwezi anzisha biashara bila kuangalia wateja na akina nani. Huwezi amka leo Farida ukasema kuwa unataka kufanya ukulima wa sukuma na bado hujajua kama soko la sukuma liko. Unajua changamoto kubwa ya biashara za Kenya, watu wanapenda kuiga.
Naam.
Ukiona mwenzako jirani yako amefanya ukulima fulani, hata wewe unafanya hivyo.
Au ana vijisukuma vyake pia wewe wataka.
Sasa utakuta unaweza fanya ukulima kama huu ukavuna vizuri kabisa, alafu ukakosa soko. Hiyo pia inaweza kuwa changamoto.
Naam.
Sasa ndio maana huwa tunasema tuko na curriculum kabisa ya ukulima biashara ambayo tunaita agropreneurship training. Tunakalisha vijana, wakina mama na wakulima wetu darasani kwa muda wa kama wiki moja. Tunawapeleka pole pole kutoka kule kwa ni nini utapanda, utapanda namna gani.
Naam.
Katika ekari moja kama unapanda tomato, unafaa kuvuna kiasi fulani. Maanake utakuta mambo kama haya hayajapimwa. Ukienda darasani leo Farida, ukipata 20% kwa somo fulani, utasema umeanguka mtihani.
Naam.
Lakini ukipata 80 utasema ushapita mtihani bila mtu yoyote kukuambia.
Unasema umejaribu, umepita.
Lakini utakuta kuna mkulima anafanya tomato hapo eka moja na mwingine pale ako na eka nyingine yake. Huyu anapata madebe 10 na huyu anapata madebe 100. Na bado huyu ako sawa. Lazima kuna kitu hafanyi sawa sawa. Ndio maana tuko na kitengo pale kwa ofisi pia inafanya research kwa mambo kama hayo katika ile mimea bora ambayo tunaweza kuambia kuwa ukitaka kufanya biashara lazima kipato chako kwa mmea fulani ifike mahali fulani na hivi
Kwa hivyo lazima mtu achambue kwa kina, ajue huu mmea kwanza kabisa, eneo ambalo nipo.
kabisa.
Je, unaweza mea?
Yes.
Alafu pia unaangalia mbinu gani nyingine umesema, ardhi pia.
Ardhi pia inaweza kuwa iko sawa, alafu pia kuna soko ya mambo kama hayo.
Naam.
Maanake utakuta mimea mingi ya wakulima ukishavuna baada ya siku kidogo hivi inaharibika. Sasa lazima uwe karibu na soko. Kama huna vifaa vya kuhifadhi hiyo mavuno utapoteza karibu kila kitu.
Na labda Bwana Pascal, labda sasa tuingie sasa kwa undani, kwa sababu ndio umesema lazima uangalie soko, kuna mimea ambayo ukipanda leo kesho imekauka. Unaweza tupatia mifano? Tumesema kwamba hii leo tuko darasani, tunataka kujua tomato zikipandwa Nairobi ni sawa ama zinafaa zipandwe Machakos? Kwa nini Wakamba wanasherekea maembe na si Wagiriama? Mambo kama hayo tupatie mifano.
No, kama nilivyokuambia, ukienda katika kaunti zetu, maanake sisi tunafanya ubia pia na kaunti. Ile 2010 constitution ili devolve agriculture.
Naam.
So mara mingi sana kama tunafanya kongamano za wakulima katika maeneo za kaunti, huwa lazima tushirikiane na county officers. Wako na list ya mimea ambayo Fanya vyema katika maeneo hiyo kulingana na ile hali ya anga na rutuba ya ardhi kama hiyo. Alafu kulingana na ile tunaweza angalia ile mimea ambayo mkulima ambaye anataka kufanya biashara anaweza fanya. Mkulima mdogo tunamwangalia ni mkulima ambaye pengine hana zaidi ya eka 2. Ukimwambia mkulima kama huyo afanye ukulima wa mahindi, utaanza anafanya green maize, huo unampotosha. Haezi kutengeneza faida yote kwa ukulima kama huo.
Inahitajika ekari kama ngapi?
Kuanzia ekari kama 5 kwenda mbele ndio unaweza pata faida kubwa sana ukifanya ukulima wa mahindi.
Aha. Naam.
Na utakuta Kenya, na si Kenya peke yake, hii eneo letu la Afrika Mashariki tuko na tabia ya kuwa tunalinganisha food security na mahindi.
Mahindi.
Utakuta mtu ako na bidii kutoka Januari mpaka Disemba anajaribu kuuza mahindi. Ukiangalia ile gharama yote ambayo ameingia ili kukuza mahindi mpaka kuvuna, angechukua hiyo hela aende anunue mahindi, angekuwa amesave muda mwingi sana.
Naam.
Sasa hizo ndio changamoto ambazo wakulima wetu bado hawajaambiwa, na ni kwa sababu utakuta baada ya kufanya hii kudevolve agriculture kwa counties, kuna counties zingine zilileta wale extension officers, zinafanya kazi vizuri sana, wakulima wanasaidika. Lakini kuna counties zingine bado kuna gap, utakuta wakulima ni wanafanya ukulima wa kubahatisha, na hiyo ndio changamoto ambayo lazima tuongee. Pili, utakuta kuna emphasis sana both kwa serikali kuu na serikali za county kwa mambo ya mbegu iliyoboreshwa na mbolea na mambo kama hayo yote, lakini wanasahau kitu moja, maji. Ukapatia mkulima mbegu iliyo bora zaidi, ukampatia mbolea ile ambayo imefanyiwa utafiti wa hali ya juu, lakini kama hakutakuwa na maji hawezi pata mazao yoyote.
Naam.
Na ndio maana sisi kama shirika lisilokuwa la kiserikali la Kickstart, kampeni yetu kubwa kabisa ni ya kuwa tunataka wakulima na mashirika yote na serikali zote ziwe zinaweza kupatia hii swala la maji ile exposure ambayo inafaa kufanyiwa katika wakulima. Na ni lazima serikali ziwe zinaweza kufanya investment katika areas hizo, maanake maeneo mingi sana hapa Kenya ni maeneo kame, hayapati mvua ya kutosha, lakini kuna underground surface water mingi sana. Inasemekana Afrika hatutumii more than 10% ya underground surface water, na bado tunataka wakulima wetu wafanyie ukulima. Juzi juzi tulikuwa tunalia kwa sababu mvua ilikuwa imechelewa.
Naam. Sasa.
Changamoto kama hizo zinatupata kila mwaka, lakini hatujakuwa tukikuja ku address mambo ya uvunaji wa maji.
Kwa sababu unachosema Bwana Pascal ni ukweli. Tukiangalia katika asilimia ambayo kilimo inachangia katika pato la kiuchumi hapa nchini ni kati ya asilimia 50 51. Lakini kama ulivyosema ni kwamba sisi tunalia ilhali suluhu tuko nayo. Je, unaona kana kwamba serikali imezembea katika masuala kama hayo? Kwa sababu ni wajibu wa serikali, serikali kuu na serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba maji yapo.
Ni kweli utakuta kuwa ukiangalia wale ndugu zetu wa nchi zingine kama bara la Asia, ukulima unyunyizaji walianza hiyo kampeni kitambo sana. Saa hii nchi kama India wako over 52% ya ile arable land wanafanya irrigation. Population yao ni kubwa kabisa, wako na shida mingi, lakini chakula si moja yao. Maanake waliangalia umuhimu wa ukulima wa unyunyizaji.
Naam.
Ili kuaddress mambo ya ukulima wa unyunyizaji, kuna tofauti kubwa na nchi nyingi sana za Afrika. Sisi Afrika tunafanya kufanya zile irrigation schemes zile kubwa kubwa. Na irrigation schemes kubwa kubwa zinaleta chakula, lakini kwa vile raia wetu hawana pesa ya kutosha, wataipataje ile chakula? Lazima wapatiwe chakula bure tena na serikali. So ile dependence ndo imeletwa kwa sababu governments zetu zote za Afrika zinafanya irrigation schemes zile kubwa kubwa. Ndugu zetu kule India walienda wakasupport households, kila mtu afanye ukulima at household level. Ukifanya hivyo kutakuwa na chakula nyumbani, ile excess unapeleka sokoni, utakuwa umeaddress shida ya chakula nyumbani na pia hela kwa mfuko wa wale raia ambao wako. Yeah.
Lakini ukiangalia serikali ya sasa labda itajitetea na kusema kwamba serikali imeanzisha mpango wa mbolea ya bei nafuu.
Ni kweli.
Na ndipo hapo nataka kujua, je, serikali inaegemea upande mmoja? Ni kwamba haitambui tatizo liko wapi? Kwa sababu kila siku tunalilia mbolea, mbolea, mbolea. Wewe kama Bwana Pascal na kama mtaalamu, unajihisi kwamba tatizo ni mbolea ama tatizo ni masuala mengine?
Tatizo ya ukulima wa Kenya ni zaidi ya mbolea. Mbolea ni mojawapo, maanake wewe sijui kama ulifanya ukulima ukiwa utotoni.
Utakuta kuwa zamani tulikuwa ukilima ukivuna mahindi unachukua mahindi nyingine unaweka, itakuwa mbegu baadaye. Tukaja tukaambiwa kuwa aina ya mbegu hiyo inazorotesha productivity huko mbeleni.
Naam.
Tukaambiwa lazima utumie improved seeds. Ndio maana kampeni ya mbegu zilizoboreshwa imekuwa hali ya juu sana. So kila mwaka wakulima among the inputs wananunua ni mbegu iliyoboreshwa.
Naam.
Na imeonekana kuwa mbegu iliyoboreshwa ina mazao mengi kushinda ile yetu ya zamani. Tukaja tukaambiwa kuwa mchanga wetu rutuba yake kwengine iko na changamoto, lazima tutumie mbolea, na tulipofanya hivyo tukaona kweli inasaidia.
Inasaidia. Naam.
Hayo lakini changamoto kubwa kabisa, ndio maana huwa nataka kuambia, ukipatia mtu mbolea alafu upatie mtu mbegu iliyoboreshwa na hana maji ama kusinyeshe, atafanya nini?
Alafu hana maji. Haya, shikilia tu hapo Bwana Pascal ameuliza swali nyeti jamani, na kama wewe unajihisi kana kwamba unataka kujitosa katika hii tasnia ya ukulima, pia uliza maswali katika mitandao yetu ya kijamii. Mtazamaji, kwa sasa nitakuwa nachukua mapumziko mafupi. Kumbuka kwamba nilikujuza mwanahabari wetu Gabriel Kudaka kule Eldoret atakuwa anaungana na mkulima atujuze mengi kuhusiana na ukulima wake. Gabriel anazidi kujiandaandaa, lakini baada ya mapumziko mafupi tutaungana naye. Usiende mbali.
Mimi nakushow nimededi jo kadhe.
Buda manze tadosa juu story venye inaenda. Nini manze kutensivi basi. Gari itakuja eh.
Kago yangu iko na makarao. Majamaa wawili wenye ulikuwa unafaa kuwa nao wako ndani. Alafu wewe uko hapa. Unajua nipoteza pesa ngapi wewe?
Mzee Jomos, mi si snitch. Mi sija kusnitch at all, walai tena.
Mi sina doa ya lunch, mtoi hajakula tangu jana.
Mi si baba mtoto. Fanya job, pewa do.
Get ready to tantalize your taste buds and embark on a culinary journey with Pishi Bomba, the ultimate cooking show that brings the flavors of the world right into your living room. Tune in this Sunday at 6:30 p.m. with me, Claire Karatu, for a mouth-watering adventure.
Pishi Bomba in association with Coca-Cola.
Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mdahalo wetu ndani ya NTV Sasa. Hii leo sisi ni wakulima na wengine wetu pia sisi tumesema kwamba sisi ni wanafunzi, kwani tuko naye mwalimu wetu mtaalam wa masuala haya Bwana Pascal studioni ambaye anatujuza mengi. Na kabla tujachukua mapumziko mafupi, tulikuwa tunaangazia matatizo ambayo wakulima wanakumbwa nayo, na mojawapo ni tumeegemea swala la mbolea. Mbolea, mbolea, mbolea. Ndiyo serikali imejaribu kutoa suluhu, lakini je, kuna masuala mengine ambayo yanasaidia katika ukulima? Hayo tumeyaficha wapi? Na mtazamaji, kwa sasa nataka nikupeleke moja kwa moja Eldoret ambapo mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amekita kambi. Kudaka, Eldoret kunani? Ni ukulima wa aina gani? Hebu tujuze mengi.
Na asante sana mwenzangu Kichuna, na leo tumekita kambi katika eneo la Kipkenyo ambapo Tumemtafuta mkulima mmoja ambaye anafanya kilimo asili. Yeye hatununui mbolea ya kule dukani, anatumia mbolea ya kiasili kutekeleza kilimo chake. Na je, dada, watu wengi wanaamini kwamba labda vijana hawastahili kufanya mambo ya kilimo, hawapendi kulima. Kwanza unaitwaje na mbona ukaamua kufanya mambo ya kilimo wewe?
Kwa majina naitwa Margaret Mutile Wambua kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Na kilimo ni kitu kizuri. Kilimo ni tunapata chakula cha nchi mzima kutoka kwenye kilimo. Bila kilimo hakuna survival katika nchi yetu, katika ulimwengu mzima. So mkulima ndiye anayeshikilia nchi yote. So mimi nilipoamua kukuja kufanya ukulima, kwanza ni jambo nililopenda. Ni jambo nililopenda zaidi kuliko kufanya kazi nyingine yoyote. Na kwa hivyo na pia nimelelewa katika ukulima.
Unafanya kilimo cha aina gani, Margaret?
Nafanya kilimo asilia, kilimo ambacho ni organic farming. Nakuza mboga za kienyeji sana sana. Pia kuna mboga za aina nyingi ambazo ninakuza kwa consumption ya familia na pia kwa biashara.
Gharama ya mbolea inaathiri wakulima wengi sana na pia kupunguzia faida yao. Je, unafanyaje?
Huwa ninatumia samadi ya ng'ombe ambayo lazima iive kwanza ndio niweze kutumia shambani ile kuzidisha rutuba ya mchanga. Na huwa ninatumia kuivisha, ninasaidiwa na biogas. Na biogas ni kama unavyoiona hapa. Huwa mara nyingi tunaitumia kwanza kwa gesi yake, tunaitumia katika upishi jikoni. Alafu sasa ikimaliza kutoa ile gesi ambayo tunahitaji pale jikoni, ikishatoka pale mwisho tunaitumia sasa, ninaiweka kwenye zile drums. Inaendelea kuiva. Huwa ikitoka haiwi kama imeiva vizuri. Sasa nikiweka pale inaendelea na ile process ya fermentation. So ikiferment sasa vizuri kwa muda wa wiki 3 hivi, sasa ndio ninaitumia kwenye shamba.
Kwa hivyo inapunguza gharama ya labda kawi pamoja pia na gharama ya mbolea.
Yeah.
Na kando na hayo naona kuna kule pia pembeni kuna pale mboga za kiasili. Mboga gani hizi, Margaret?
Hapa ninatumia aina ya multi-story farming, na hii ilikuwa project yangu ya kwanza kabisa. Nilitumia hii kujifunza multi-story farming. Hapa vile unavyoona, kwanza nimevuna mmea niliotoa hapa ni wa aina ya kunde. So nimevuna, nimetayarisha, niko tayari sasa kupanda mmea mwingine, na lazima nifanye crop rotation. So sitarudisha kunde, nitarudisha mmea mwingine.
Kuna umuhimu gani wa multi-storied farming jinsi unavyotaja hivyo, inahusisha nini na ina umuhimu gani?
Multi-story farming vile ilivyo na ghorofa 6 hivi ni rahisi, haina ile uzito wa kufanya kazi kama kushika jembe kwenda shambani kulima. So kutumia multi-story farming inarahisisha kazi, so watu wasiogope kuchoka. Multi-story farming haichokeshi. Na pia nyingi katika eneo dogo. So eneo moja hili unaweza pata mboga nyingi kwa wakati mmoja.
Labda eneo hili ni kiwango kipi cha ardhi kwa mfano, ukitueleza tu kwa ufupi?
Hii tukipima kama mchanga inaenda kama wilbaro 13, na hiyo ni kiwango cha, ukipima hii ni diameter yake ni futi 4. Na sasa mboga ambazo zinapatikana hapa ukiweka kama za seedlings kama za spinach ama managu, utapata unaweka kitu kama seedlings 120. So
Na upande wa matumizi ya maji, je, inasaidia ama ina faida yake?
iko na faida sana kwa sababu ninatumia maji, ninaweka maji lita 10 mara 2 kwa wiki. So kila mara naweka lita 10, na hiyo mara nyingine nikiweka naweka lita 10. So naweka maji mara 2 tu kwa wiki.
Kwa hivyo hizi mboga ni za aina gani?
Hizi zilizobaki hapa ni aina ya terere, hizi ni spinach na hizi ni kunde. Lakini sasa hizi zote ni za kuondoka ili niweze kupanda mimea ingine sasa fresh.
Ndiposa mtu aanze mradi kama huu.
Anafaa kuwa na mtaji wa hela kama ngapi hivi, Margaret?
Inategemea sana na resources zile uko nazo, lakini kama unaanza na kununua kila kitu kipya, utahitaji kama 50,000 hivi kulingana na vile uko na available resources, kutoka 50,000 hadi 100,000.
Wewe ulitoa wapi pesa wewe Margaret? Maanake vijana wengi labda pia hawana pesa na ni moja miongoni mwa zile changamoto ambazo zinawazuia kujihusisha katika kilimo. Wewe ulitoa wapi mtaji?
Well, nilisaidiwa na familia. Alafu pia kuna zile biashara ambazo nilikuwa nafanya kabla. So nilikuwa nimeweka akiba kidogo. So ile akiba na usaidizi mdogo kutoka kwenye familia ndio niliweza kuanzisha mradi.
Naona hapa kuna chumba cha kuzuia athari ya hali ya anga ama greenhouse. Naam. Hapa kuna vitu vipi hapa ndani?
Hapa kuna kunde, kuna spinach, kuna sukuma, kuna dania, kuna vitunguu. Na mwanzo nikianza kutumia vitunguu hivi hapa, ilikuwa inanisaidia kwa pest control katika kuzuia wadudu. Kuna wadudu ambao hawawezi ingia mahala hapa kwa sababu ya ile harufu ya vitunguu. Sasa hivi vitunguu.
Na kilimo cha hapa ndani cha kule nje kina tofauti gani cha greenhouse na kule nje?
Ndani ya greenhouse kuna ile evaporation, eh? Unapata jua ikikuwa kali sana, unapata mchanga unakauka haraka, maji yanapotea haraka. So ni vizuri kama umefunika, inasaidia kucontrol evaporation. Na pia wakati mwingine hata wakati wa mvua unapata imenyesha ile mvua ya mawe. Mvua ya mawe unapata inaharibu mimea. Sasa kama imefunika hivi haitapata ile athari ya mvua kali ama jua kali.
Na je, mapato hapa ndani yanaweza kuwezesha labda kufanya biashara yako vizuri, unapata mapato ambayo yanatosha?
Ndiyo, mapato ya kilimo chochote yanatosha, lakini mkulima yeyote yule anafaa kuwa na stamina. Mkulima anafaa kuwa tayari kukumbana na changamoto. Wakati mwingine unaanguka hadi ile profit ambayo ungepata haipo, inakukula kwanza hadi capital yako, alafu ni kujikakamua kuanza tena, alafu kwa sababu pia kuna wakati ambao unapata double. So kuna wakati wa kuvuna maradufu, kuna wakati wa kuwa chini na juu.
Nimeona hapa una mboga, una mbuzi, kuna ng'ombe pia na mboga za kiasili. Je, mradi huu wote uko kwa ekari kiasi gani?
Uko kwa eka, nusu eka ya shamba, mradi wote.
Kuna watu ambao kuna mashamba makubwa sana hapa nchi, hapa wakati kaunti ya Uasin Gishu, labda hawafanyi kilimo, bado wanatafuta labda kuajiriwa katika makampuni, unawaambiaje?
Huwa najaribu kuhimiza mtu kama uko na resources, kama uko na vitu kama hivi ambavyo unaweza fanya pale nyumbani, ni vizuri kujifanyia kazi ile, kwa sababu mapato hayako tu pale nje peke yake, mapato yako tu hata hapo nyumbani ambapo umeondoka.
Na la pili labda Margaret, wewe je, taaluma yako ni gani? Ulisomea kilimo katika chuo kikuu ama ulisomea nini?
Hapana, sikusomea, hakuna mahali nimewahi somea kilimo. Nilifanya purchasing and supplies pale chuo kikuu, nikafanya postgraduate diploma ya procurement, na baadaye nikajiunga na chuo kikuu cha Catholic University ambapo nafanya masters ya development studies. So hakuna mahali nimewahi fanya kosi yoyote ya agriculture. Kilimo ni maisha yangu yote, nimelelewa katika kilimo tangu nikiwa mtoto. So hii ni maisha yangu. Kilimo ni maisha yangu tu.
Ndiposa mtu aweze kufuzu kwa kilimo, anafaa labda afanye nini?
Kwanza ajikaze, kwa sababu nilivyosema kilimo kinahitaji stamina. Kama hauko tayari kukumbana na changamoto, basi hauwezi survive katika kilimo. Kama hauko tayari kupigana na maisha kila siku, hauko tayari. Lakini ukiwa tayari, kilimo kinaleta, kilimo kina fedha, kilimo kina mambo mengi mazuri.
Kando na kilimo, unafanya nini labda kingine pia kujistawisha kiuchumi?
Kujistawisha kiuchumi, huwa nina ofisi pale mjini ambayo mimi ni agenti wa Kenchic Hatcheries. Huwa ninapeana vifaranga, ninauza vifaranga wa siku moja wale wadogo. Na pia ninafunza watu. Kila Jumanne ninakutana na wakulima wangu, ninawafunza jinsi ya kufuga kuku, vile jinsi ya kufanya kilimo.
Kwa hivyo maisha yako ni kilimo tu kwa jumla, mambo ya kuku, kufunza watu mambo ya kilimo, mambo kama yale.
Maisha yangu ni kilimo. Yeah.
Unasema ulisomea taaluma ya procurement na supplies, na ilikuwaje ukajitosa kwenye kilimo?
Yes. Roho yangu imeishi kuwa kwenye kilimo. So hata ile akili niliyofanya kule kwenye masomo, nilijaribu kufanya kazi ambayo inalingana na masomo yangu, lakini sikuwa na ile raha ya kuwa kazini. Lakini nikifanya kilimo nina raha ya kuwa kazini na niko tu sawa, niko comfortable.
Sasa unatumiaje labda ile taaluma yako na kilimo, unazitumiaje pamoja?
Huwa because nilikuwa sasa kwa School of Business, Sasa ninakuja kuleta kile ambacho kinaitwa agribusiness. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafanya kilimo bila kufanya hesabu. So pale hata katika mafunzo ninajaribu kuonyesha watu ukifanya kilimo lazima ufanye hesabu. Ujue ni wapi ambapo uko, unatengeneza, uko kwenye biashara, unatengeneza profit ama uko kwenye losses mahali uko. So masomo yangu yameniwezesha kufanya hesabu katika biashara ya kilimo.
Watu wengi haswa vijana hawataki kuchafuka kutokana na kilimo, unawaambia namna gani?
Kuna pesa kwenye uchafu. Kuna pesa kwenye uchafu na sio uchafu mbaya, hauwezi kuwa na hadhara hata kwenye afya yako. So usiogope kufanya kilimo.
Sawa sawa, labda
Naam, Gabriel Kudaka. Sijui kama unanipata vyema kabisa.
naam,
Kwanza kabisa mpatie kongole zangu Margaret Mutile kwa kazi njema ambayo anaifanya.
nakupata.
Lakini tungependa kujua, ndio amesema zipo nyakati ambazo ukulima unaleta faida, nyakati mwingine unaleta hasara. Lakini je, ni hela gani ama ngapi ambazo ametengeneza zaidi mno kutokana na anachokifanya?
Hebu rejelea Fred, sikusikia vizuri.
Hela ngapi ambazo tunaweza sema takriban hivi ametengeneza kutokana na kazi anayoifanya? Kwa sababu wengi wanataka kuingia katika ukulima, lakini wanataka hiyo inaitwa nini, encouragement ya kujua kwamba Masi kuna hela fulani ambazo ametengeneza kutokana na kazi anayoifanya.
Asante. Mutile, kwanza naambia kwamba kwanza hongera kwa kazi unafanya kazi nzuri ya kilimo, ambapo naambia kwamba nikwambia hongera kwa kazi hiyo, na pia wangependa kujua labda kufikia sasa labda kwa jumla tu matakriban umepata mapato ya kiasi gani kutokana na kilimo hiki?
Nashukuru. Inategemea unauliza kwa mwezi ama tangu nilipoanza kazi hii.
Yote pia, yote ni sawa tu.
Tangu nilipoanza kazi hii, ambapo hii kazi ya multi-story farming ilianza mwaka wa 2021. So far ninaweza sema mapato vis-a-vis losses, mapato yamekuwa better. Na ni kitu ambacho huwa kinamea. Si, mapato ambalo nilipata pale mwisho 2021 nikianza, si pato ambalo ninapata saa hii. Kama saa hii nikivuna shamba lote hapa na pale, nikivuna mara moja, at least ninapata 30,000 mara moja. Ni kwa 30,000 in one week's harvest. So nikienda mara mbili, mambo si mabaya. Na pia kuna wakati ambapo unapata haujavuna vile unafaa kuvuna. Wakati mwingine umepanda in phases, so hakuna wakati ambao utavuna ati yote pamoja. Lakini nikivuna yote pamoja nitapata 30,000. Lakini kama nimepanda vile nimepanda in phases, unapata labda ni 15,000, 15. Kwa sababu sasa sitavuna kwa pamoja at that time kwa sababu nimezipanda zikiachana.
Kwa hivyo kwa wiki mbili labda 30,000 hivi, mambo yakiwa mazuri. Asante. Natumai labda umemsikia vizuri sana kwamba baada ya wiki mbili 30,000 mambo yakiwa mazuri, na ni kwamba ni biashara ambayo pia inaweza ikastawisha mtu akajikimu kimaisha. Kwa hivyo anaambia watu kwamba wajikaze tu, wasiogope kujihusisha na kilimo. Kumbuka takwimu za majuzi zinasema kwamba karibu watu milioni 2 hawana ajira hapa nchini na wengi wanaendelea kutafuta kazi. Kwa hivyo mbinu kama hizi huenda zikasaidia watu kupata ajira na pia kujistawisha kiuchumi. Kwako Frida.
Naam, asante sana Gabriel Kudaka kwa kazi konta ambayo mnaifanya huko Eldoret. Natumai pia wewe kama mwanahabari umepata mawili matatu. Tukija Eldoret angalau utatuchumia chumia vitunguu, sukuma na nini nyingine Bwana Pascal?
Mboga za kienyeji.
Mboga za kienyeji. Naam, umeweza kusikia kutoka kwake Margaret kunradhi, ile hali ya ukulima ambayo anaiendesha pale. Kwanza imetufurahisha zaidi aliposema ni nusu ekari. Ehe, na wengi wanasema jamani, mimi nasubiri kuwa na ekari kama 5 ama 6 ndio niweze kujitosa katika ukulima.
Yeah. Margaret ni mfano mzuri sana wa ukulima ambao tunajaribu kuencourage kwa vijana. Manake ili ufanye ukulima wa biashara lazima uzoee ukulima mwanzo. Ukisema unataka kufanya ukulima wa biashara kwa eka 5 na zile changamoto ambazo Margaret ameshakwambia na katika sehemu ndogo pale, huwezi maliza hata season moja.
Naam.
Lakini ukulima ambao unaweza kuinua kijana yoyote, si lazima kuwe na shamba kubwa. Hata robo ya hiyo anaweza anza biashara, na uzuri wa ukulima huo unalipa. Ukiangalia zile nafasi za ajira ambazo vijana wengi wanajihusisha nayo ni kidogo sana, wanaweza fika hata nusu ya ile kipato ambacho Margaret amejaribu kutuambia. Na unakuta anatumia sehemu ndogo kabisa, na vijana wengi wanapenda aina ile ya ukulima, ukulima ambao unatumia mbinu mpya za kisasa, hakuna uchafu, hakuna jembe pale.
Naam. Ukulima usiokuwa na uchafu. Naam.
Lakini kuna kitu Margaret hakuonyesha pale, ili afanikiwe katika hali ile yote lazima alikuwa na maji pale. Maana unaona kuna mboga zingine amezifunika.
Amesema kwamba kwa wiki ananyunyiza maji.
Yeah.
Naam.
Sasa ukulima kama ule ndo unaweza, unasikia anasema anapanda kwa muhula tofauti tofauti. So karibu kila wiki kuna mboga inavunwa pale, nyingine pale anapanda, nyingine iko kwa nasari. So utakuta anapata mapato kila wiki. Sasa hiyo ni biashara sasa. Kilimo biashara. Hii ni tofauti na ile ukulima wa mvua.
Naam.
Ukulima wa mvua unavuna mara mbili. Na shida ukulima wa mvua mnavuna nyote wakati mmoja. Margaret amesema kuna wakati mwingine anapata changamoto ambayo inaweza kuwa hata inaleta paka hasara. Ni kwa sababu Margaret kuna kitu hakutuambia.
Nafahamishwa kwamba jina lake ni Ruth.
Ni Ruth.
Ni kama tukulipata vyema. Naam.
Oh, okay. Ruth, kuna kitu hakutuambia. Uzuri wa ukulima wa unyunyizaji, wakati ile off season bei inakuwa juu kabisa. Sasa hapo unatengeneza faida yako vizuri. Ikifika wakati sasa wale wakulima wengine wa mvua wamevuna, bei inaenda chini.
Kwa sababu hawajafurika. Naam.
Sasa utakuta hizo ndo changamoto unaweza pata katika ukulima huo.
Naam. Kuna swala ambalo pia vile vile Bi Ruth amegusia na akasema kwamba siku nyingine huwa anajiiba kidogo, anaenda kufunza wakulima mengi kuhusiana na hali ya ukulima. Na awali ilikuwa tumezungumzia haya mashirika ambayo yanamulika wakulima. Je, yamefikia wapi? Na labda tukimulika shirika lako, ndio ulitangulia kusema kwamba mnazunguka kule mashinani, mnafunza wengi, lakini ni kama bado haya mafunzo hayajagonga ndipo. Kitendawili hiki Bwana Pascal hamjakitegua bado. Kwa nini? Tatizo liko wapi?
Kuna changamoto kubwa, manake shida iliyoko na wakulima ni kubwa mno. Manake ukiangalia tradition zetu za serikali zetu, wao wanapenda kufanya ile wanaita benchmarking. Utakuta wakulima wanatolewa Kericho, wanapelekwa Kitui kwenda kufanya benchmarking, wakirudi wanaanza kusema ile mambo tumeona ni ya Kitui. Sisi huwa tunaamini kama shirika na wengine wetu ambao tunafanya nao ya kuwa the best benchmarking ni kupata model farmer kama Margaret hapo jirani. Ili Ruth na mradi Ruth, ili wakulima wengine waweze kuja hapo wajifunze.
Ruth, naam. Naam.
Na kwa vile amepata uzoefu wa kufanya ukulima na kuna experience ya miaka mingi sana, anaweza pata ajira kwa kufundisha wakulima wengine. Saa hii sisi pia tumekuwa tukijaribu kuwafundisha vijana wengi sana.
Na nyinyi?
Tuko na projects ambazo tunajaribu kufanya, kujaribu kuleta vijana wajishughulishe Katika ukulima wenyewe. Kuna wengine hawataki kufanya huo ukulima, lakini kuna, unajua mambo ya ukulima ni mengi sana. Kuna services ambazo zinahusiana na ukulima ambao vijana wanaweza peana.
Kama gani?
Kama hii unyunyizaji. Unajua si lazima mtu kuwe na pump ndio ufanye ukulima wa unyunyizaji.
Ukulima.
Unaweza kama vile unaweza enda airport na hauna gari, unatumia Uber, unalipa the service. So hiyo ni mambo pia kama shirika tunajaribu kutest na vijana. Tumerecruit vijana wengi sana, tunawapatia pump kama 5, wana recruit wakulima 10. Mkulima anampigia, anakuja mfanyia ukulima unyunyizaji kwa siku, unajua, halafu anamlipa kwa siku.
Alafu anatoa hela.
Na utakuta ni gharama ya chini 100, 200, mkulima wa kawaida anaweza fanya hiyo. So utakuta kijana anaweza pata hela, na tunajaribu kufanya hii program na tunaweka pia hii elimu ya ukulima, ili akienda pale anaweza fanya training na vitu kadhaa ambazo anaweza lipwa, ili kijana apate ajira kutoka kwa hiyo ukulima bila yeye kuwa na shamba. Tunajaribu kuleta vijana katika hali kama hiyo ili kuangalia kama tunaweza kuleta vijana wajishughulishe na mambo ya ukulima
Naam. Katika hiyo hali ya kumalizia, kwa sababu muda unazidi kutupatia kisogo, pia vile vile tuligusia swala la soko la humu nchini, lakini bado hatujaingia katika soko la kimataifa, kwa sababu wapo vijana ambao wamejitosa katika ukulima wa maua, ambao wanapeleka bidhaa hizi katika soko la kimataifa.
kabisa.
Je, nchi yetu ya Kenya pale tulipo hivi sasa, tuko na uwezo mkubwa ama tumekwama?
Tuko na uwezo mkubwa sana wa kufanya ukulima wa masoko ya kitaifa, hata haya mamboga mboga, wacha hata mambo ya maua. Changamoto kubwa utakuta katika yale mashirika ambayo na makundi ya wakulima ambayo tunafanya nao, wanafanya ile tunaita contract farming. Shida inakuja wakati wa kiangazi, especially kama hawana source ya maji. Manake utakuta wakati wa msimu wa mvua wanaweza tosheleza ile demand ya ile contract ambayo inatakikana huko nje, lakini wakati wa kiangazi utakuta mazao na mavuno ni duni sana. So utakuta contract zingine hata zinapotea, lakini kuna opportunity kubwa sana ya kufanya contract farming, na hii ni moja ambayo tunaweza kuexplore ili kuleta vijana katika nafasi ambazo wanaweza pata mapato na kupata biashara ambayo wanaweza kukimbia nayo.
Naam. Bwana Pascal, kuna huyu jamaa katika mitandao ya kijamii Omondi Moses amesema katika shule hapa Kenya masomo ya kilimo ni optional, lakini kizungu ni lazima. Ehe, wengi hapa wanasema kwamba shuleni hatufunzi maswala ya kilimo, ilhali Kenya tunasema kwamba 51% inachangia katika uchumi wa nchi katika maswala ya kilimo. Sasa hapo unanyoshea kidole cha lawama nani?
Mimi nasema unajua tumejadiliana haya mambo kwa kipindi sana na kaunti zingine. Kuna kaunti zingine zimeanza kurudisha ile misimu, ile club zilikuwa zinaitwa 4K kule primary na Young Farmers Club kwa secondary school. Maanake unakuta masomo ya kilimo yalikuwa yamedharauliwa kabisa. Utakuta hata wakati ukiwa katika shule ya upili, wakati wakileta zile career talks, walikuwa wanakuletea pilot, wanaweza kuletea mtangazaji, lakini hutapata mkulima.
Lakini hutapata mkulima.
Ulikuwa mwanzo unaambiwa ukifeli mtihani utakuwa mkulima.
Aha. Ha.
Lakini leo hii tumegundua kuwa hela inatoka kwa mkulima.
Naam, ni tofauti, zinatoka kwa mkulima.
So lazima tubadilishe hiyo, na tuko kwa campaign zingine tu, kuna counties ambazo tunaongea nao, tunajaribu kutengeneza hata model farms kwa shule ili wanafunzi wajifundishe ukulima wakiwa bado shuleni.
Kimalizia. Naam. Haya, asante sana Bwana Pascal, mtazamaji wangu, natumai kwamba umeweza kung'amua mawili matatu hii leo tukizungumzia swala zima la kilimo biashara, lakini sana sana kilimo cha kisasa, na pia vile vile itakuwa ni makosa sana tusiposema asante kwa Gabriel Kudaka ambaye aliweza kuungana na mkulima Ruth. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tumekuwa naye Bwana Pascal Maitha, huyu ni afisa katika shirika lisilo la kiserikali la Kickstart International. Mengi zaidi ni kwenye taarifa zetu za NTV ya dhuhuri mwendo wa saa 7, na kusihi usiende mbali.